Wamasai ni watu ambao walijijengea heshima ya makabila ya watu waaminifu sana. Ndiyo maana mmesema ajira zenu ziko hatarini, kwa sababu wananchi wengi wa Tanzania kutokana na historia waliendelea kuamini kwamba hakuna watu waaminifu kama Wamasai. Ndio maana makabila mengine hawazungumzii swala la ukabila. Ndio makabila mengine wakiona ninyi wale hawapati, mnapata ninyi. Kwa nini nyinyi mnapata wale walikuwa hawapati? Kwa sababu ya uaminifu, kwa sababu ya heshima na kwa sababu ya historia yenu. Ndio maana kama alivyo kiongozi wenu, baada ya tukio kutokea, umeona kumetokea taharuki kubwa, na nyewe wenyewe mmekiri kwamba kila mkipita mnaitwa yale majina mabaya. Hiyo ni sababu ya rekodi na historia yenu. Mliokuwa nao mkubwa, wema mliokuwa nao mkubwa, ukarimu mliokuwa nao, na watu ambao hamkuwa na tamaa. Hamkuwa na tamaa. Sasa jamii inajiuliza, hawa Wamasai wamekutwa na kitu gani? Hilo ndio swali la kuulizana nyie na mimi. Maana lazima tukubali kwamba matukio yametokea. Sasa nini kimetokea? Tatizo gani limetokea? Kwa nini watu wanapoteza uaminifu kwenu? Watu ambao mlikuwa mnalibeba taifa kwa uaminifu, watu mlikuwa mnalibeba taifa kwa ujasiri, kwamba ukilindwa na Mmasai mtu asogei. Ndio kilikuwa kinawapa ajira, ndio kilisababisha watu wa makabila wengine wakakosa kazi. Sio kwamba hizi kazi watu hawazitaki, watu wanatafuta kazi na ulinzi ni ajira. Kwa nini Masai anapata ajira? Kwa nini watu wengine ambao sio Masai wapate ajira? Nini kimetokea? Hili ni jambo kwenye vikao vyenu lazima mkae na kujadiliana. Na mimi kama kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam lazima niwaambie, maadili yamemomonyoka. Maadili yamemomonyoka. Hata ninyi mlikuwa mnaaminiwa, si kwa tukio la juzi. Viongozi mnafahamu kuna watu walikuwa wanalinda kwenye yadi za magari, wanashirikiana na wezi. Wezi wanakuja, wanashirikiana na walinzi, magari yanachukuliwa, yadi tunazo kesi. Yadi zinalindwa na watu wenye asili hii ambayo ilikuwa na uaminifu. Mtu anakukabidhi yadi ya bilioni 2, Masai anaamini kwamba Masai hawezi kuchukua. Masai ni mwaminifu, Masai ni mwadilifu, Masai ni jasiri, hakuna mtu atakuja hapa. Lakini unakuta asubuhi Masai hayupo na magari hayapo. Maana tuachane na hii kesi ya juzi.